Wa nyumba na makazi, ya kwamba ifike hatua hata maafisa ardhi wapime wametatua migogoro mingapi kwa muda gani, lakini pia wanakuwa proactive kwa kiwango gani. Sio unamkuta mtu yuko pale kwenye sekta ya ardhi, ndio afisa ardhi, ndio kamishna, hashughuliki na jambo lolote lile, hana utatuzi wa jambo lolote lile. Na ukimkuta anakimbizana na faili, ni ile faili ambalo ameahidiwa commission kwamba ukifanya ile jambo likitoka hii document, nikipata tu hati yangu na pasenti yako. Hatutaki, kwa sababu huku pia tumeweka bayana kuanzia ile sura 121 na kuendelea kwenye ilani yetu 2020-2025, rushwa ni adui wa haki. Kwa viongozi tusitatue changamoto za wananchi kwa sababu tunawafahamu. Tusitatue changamoto za wananchi kwa sababu tumeletewa na watu tunaowajua au na watu tunaowaheshimu na kuwaogopa au na wakubwa zetu, bali tutatue changamoto za wananchi kwa sababu wana haki ndani ya taifa lao kupata huduma ndani ya serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Bila nyinyi viongozi wangu wa chama hakuna jambo tungefanya. Heshima hii mliotupa ni kwa upendeleo mkubwa wa heshima tuliopewa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, na matumaini ya wananchi wao dhidi ya serikali. Wanasema asiyeshukuru basi astahili kupewa hata kingine. Lakini pia niwape pole ndugu zangu tuliopata nao ajali katika mkoa wa Mtwara, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu alitunusuru na ile ajali, na watu wote walioenda hospitali kwa taarifa nilizonazo wametoka na wanaendelea vizuri. Kwa kwetu pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa namna ambavyo ametusafirisha katika mikoa yote hiyo kilomita 11,000. Haikuwa jambo la rahisi, lakini katulinda kwenye afya, kwenye maombi yaliyofanywa na viongozi na watumishi wa Mungu na Watanzania wote wenye mapenzi mema. Lakini pia bila kuwa mchoyo wa fadhila, nimeamua kutumia hadhara hii kuwashukuru pia viongozi wa dini. Sisi wote hapa tunaamini katika Mungu, lakini Makonda naye anaamini zaidi katika mkono wa Mungu. Kwa pasipokuwa na Mungu tusingeweza kuyafanya. Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi kwa kuendelea kuwa bega na bega na sisi tangu tunatoka mpaka tunarudi na kufuatilia kila kazi tulikuwa tunaifanya. Ukiwa na kiongozi wa namna hii inakuwa ni faraja. Anajua kijana wake yuko wapi, anafanya nini, anaendeleaje, ameamkaje. Ana majukumu mengi, angeweza kubaki kusubiri taarifa, lakini alihakikisha kwamba anatutia moyo, anakuwa na sisi na hatimaye tukapata mafanikio makubwa. Lakini jambo la tatu, watu wanasikilizwa kero zao. Tatizo tulilonalo sio kusikiliza kero za wananchi. Tatizo tulilonalo ni viongozi kutokutatua kero za wananchi. Kusikiliza sio tatizo. Tatizo tulilonalo ni kutokutatua kero za wananchi. Na ndio maana kila ukienda mahala utaambiwa ya kwamba nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani. Wananchi wamejikuta wana idadi ya watu au wana idadi ya viongozi waliowapelekea kero zao, lakini viongozi hao hawakuwahi kutatua kero zao, jambo ambalo limetufanya kwa kweli tumejikuta tuna mambo mengi hapa penyewe makao makuu Lumumba, Dodoma. Ofisi yetu inapokea watu wengi sana kwa siku, wanafika 100 mpaka 200, na wote ukiwasikiliza anakuambia nimeenda kwa fulani, nimeenda, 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 amesema nini? Hakuna jibu alilopata. Kwa maelekezo ya chama, kila aliye na nafasi, kila aliye na nafasi ana wajibu wa kutatua changamoto aliyopelekewa na mwananchi. Nafahamu ile ofisi sio yake, ni ya umma. Kutokutatua changamoto za wananchi ni kuendelea kulimbikiza matatizo na kuwafanya wananchi wachukie serikali yao au chama chao, wakati wewe ni mwakilishi katika nafasi hiyo. Na ndio maana siku zote nasema, fikiria kwenye hiyo ofisi Daktari Samia angekuwekea kamera kukuangalia muda unaokaa ofisini, namna unavyowasikiliza wananchi, mambo unayoyatatua katika hilo eneo, ikatokea majibu yake overnight. This is a process. Yaani sayansi ya maisha ya watu is not a plug and plug off. Yaani kwamba unaweka kama switch kwamba ukisha pap. Kwa sababu unaweza kupata tume ikafanya kazi. Ukishamaliza kufanya kazi itatoa ripoti. Ikishatoa ripoti, ile ripoti mnaenda kuiangalia zile sheria. Zile sheria pia zinahusu mifumo au structure za kiutendaji. Na ndio maana ndani yake unaona kuna polisi walikuwepo katika upande wa ripoti na timu ya haki jinai. Kuna watu wa mahakama, kuna watu wa TAKUKURU, kuna watu wa vyombo vingine mbalimbali. Vyombo vyote vile vinavyohusika na utoaji wa haki viliundiwa tume yake. Transformation is not overnight, it is a process. Kwa hiyo baada ya hapo ripoti inapokuja, lazima sasa tuangalie, je, tunataka kuleta mapendekezo ya mfumo gani? Alafu yale mapendekezo yanaangaliwa, je, yatakuwa na sheria za namna gani? Alafu zile sheria zinakuja kuangaliwa kanuni zinazotengeneza mpaka na a picture ya namna ya cooperate. Niombe tu wa Tanzania, dhamira ya Daktari Samia iko wazi kabisa kwenye hili jambo, na ningewasihi zaidi muangalie 4R zina reflect tabia ya rais tuliye naye. Hakuna asiyejua rais wetu ni mvumilivu wa kiwango kikubwa, na nyinyi wote mnaoangalia hata hotuba zake utaona utulivu wake wa hali ya juu. Maana yake huwa hayaendei mambo kwa pressure. Wako watu wengi huko duniani wamefanya mabadiliko ya mifumo, wamefanya mabadiliko ya sheria, wamefanya mabadiliko ya miundo, lakini mwisho wa siku baada ya mwaka mmoja wanataka tena kubadilisha, baada ya miaka miwili wanataka kubadilisha. Maanake anajipa muda na timu inajipa muda kufanya kazi nzuri. La pili, sisi tuna maelekezo aliyotoa mwenyekiti wetu wa chama juu ya sekta ya umeme. Sasa kujua sehemu fulani kasema kauli hii, mwingine kasema kauli nyingine, la hasha. Wewe mwenyewe shahidi. Waziri wetu wa nishati na naibu waziri mkuu katupa taarifa ya kinu chetu namba 9 kama sijasahau, kimeshaanza kuingiza umeme kwenye grid ya taifa. Na leo hii asubuhi kabla sijaja hapa nimeongea na naibu waziri mkuu wa nishati, upungufu unazidi kushuka kutoka kwenye megawatts nyingi tulizokuwa nazo. Leo tuna upungufu wa megawatts karibia 70. Na ndio maana katika taarifa yake alisema ni almost tumefanikiwa kuingiza umeme katika grid ya taifa, ambapo ni sehemu ya uzalishaji, kuna sehemu ya usafirishaji, alafu kuna sehemu ya usambazaji. Na hapa alituambia kabisa zaidi ya asilimia 80 mpaka 85 ya tatizo la umeme kupungua katika nchi yetu. Nyinyi wote ni mashahidi. Na sisi kwa upande wa chama tunajiandaa kuja na ripoti kamili ya kazi inayofanywa na Daktari Samia pale ambapo tutaona kile ambacho amekielekeza kimetekelezwa, na tutawaambia Watanzania. Mimi na uhakika ni rais na mwanamke wa kwanza katika bara letu la Afrika anayekwenda kuvunja rekodi ya kuipatia taifa lake umeme wa hakika, na rekodi hii itasumbua sana mataifa mengine duniani. Yameibuliwa na CCM. Ndugu yangu John amesema sasa kuna wengine wanahoji, wale wanaohoji ni ndugu zangu wale. Sasa wangehoji nini kwa mfano? Eti wana habari, mimi naulizeni. Nataka wale kaka zangu wahoji nini kingine? Wameenda mahala mpaka wanasema Makonda anabeba watu, Makonda.
Anaamrisha watu wajae kwenye mikutano yake mako. Sasa waambia basi wenyewe amrisheni watu. Wamefanya matembezi yale ya mshikamano kwenye mikoa minne. Watu waliokusanya kwenye ile mikoa minne hawatoshi kwenye mkoa mmoja tu waliokusanya. Yaani ukienda tu pale Mbeya jiji pale, ukaangalia wale watu waliokuja kwenye uwanja wetu waliojaa kwenye mkutano na wao waliozunguka nao wote ukiwachanganya hawafiki hata nusu. Sasa unataka wahoji nini? Hawezi kuhoji kitu kingine. Na ningeomba tu ile ambalo sikuwa halikuwepo kwenye ratiba yangu, na mimi najizuia sana kukaa kuwaongelea watu ambao kimsingi sioni kama kuna shida yote. Yaani ndugu zangu wale, kaka zangu wale wa Chadema na vyama vingine, sina sababu hata ya kuwaongelea.